Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Wabunge wa Kenya Kwanza wanaoongozwa na Rais William Samoei Arap Ruto wamesema kwamba watasusia vikao vya bunge baada ya Rais William Samoei Arap Ruto na Wizara ya Fedha hapa nchini ambayo inaongozwa naye Njuguna Ndung'u kukataa kutoa pesa za CDF, pesa ambazo zinasaidia wanafunzi kwenda shuleni in terms of bursaries, pesa ambazo vilevile zinakuamua miradi mingi katika mabunge hapa nchini. Wabunge hawa wanauliza maswali, inawezekanaje serikali ikatae kutoa pesa kipindi ambapo serikali imekuwa ikikopa, kipindi ambapo serikali imekuwa ikikusanya ushuru? Mbona kipindi ambapo wanapaswa kuweza kutoa pesa za kwenda kusaidia wanafunzi waende mashuleni, pesa zile hazipatikani? Just imagine, yani wabunge wa Kenya Kwanza wanasema hivyo, ha? Baada ya William Samoei Arap Ruto kukataa kutoa hela. Juzi tuliweza kupata some loans kutoka International Monetary Fund, tukapata some loans kutoka upande wa World Bank pamoja na mashirika mbalimbali kutoka China yaliweza kutupea loan, lakini pesa zimeweza kukosekana za kutumwa kuelekea kwa idara ya CDF ili wanafunzi waweze kuelekea mashuleni wakasome. Jinsi ambavyo habari ambazo zimeweza kutoka bungeni zinasema kwamba tempers flood in the National Assembly as members demanded the release of the National Government Constituency Development Fund NGCDF money. MPs from UDA took on the National Treasury Cabinet Secretary Professor Njuguna Ndung'u for failing to release the monies despite it being only 10% of the national government shareable revenues. During a heated season, the lawmakers accused Ndung'u and the Treasury for lying that the money will be released before their Christmas break, yet this did not happen. The anger by the MPs came after the NGCDF chairperson and Eldama Ravine MP Musa Sirma tabled a report before the House assuring them that the National Treasury had agreed to release then 10 billion every month for the next 5 months. Unajua wabunge hawa wanasema kitu ambacho kinawakasirisha ni moja. Utawala wa Kenya Kwanza ni wakora, kwa sababu kipindi ambapo wabunge walikuwa wameweza kubreak tukiwa tunaelekea katika ruhusa ya Krismasi, utawala wa Bwana Ruto uliweza kuwaambia kwamba wataachilia pesa kuelekea kwa CDF accounts ili ziweze kusaidia maendeleo. Hii ni baada ya wabunge wa UDA kuandamana kule bungeni. I think uliweza kuona Waliandamananga kile kipindi cha Disemba wakisema kwamba no money, no what, no parliament,
On the line, the government is always supporting their executive programs to the detriment of CDF. So what we are saying is that we have suspended all sittings, all government businesses until CDF is expended to our schools. Now, in January, new students are joining Form 1. There are those who are continuing in high school. So we are saying they must provide money now and not later. Sawa sawa. No CDF, no parliament. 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 No CDF, no parliament.
ambapo mpaka sasa hivi mtazamaji wangu pesa hizo hazijaweza kuachiliwa na utawala wa Bwana Ruto. Na nielewa. Sasa haya makasiriko ya hawa wabunge mtazamaji wangu yanakuja baada ya yule ambaye anasimamia masuala na bajeti kule bungeni ambaye ni mbunge wa Eldama Ravine Bwana Musa Kusema kwamba utawala wa Bwana Ruto umeweza kusema kwamba watakuwa wanaachilia pesa kidogo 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 mpaka miezi 5 ijayo. Sasa wabunge hawa wanauliza kipindi ambapo William Samoei Ruto anasema eti kwamba watakuwa wanaachilia pesa kidogo kidogo mpaka miezi 5 ijayo, wanafunzi kule shuleni watakuwa wanasoma kivipi? Kwa sababu as we speak now, some of the students wameweza kufukuzwa, wapo nyumbani, na sote tunaelewa kwamba hichi ni kipindi cha Januari. Ha? Pesa zimekosekana, kazi hamna. Unakuta kwamba wanafunzi pamoja na wazazi wengi wanategemea what we call CDF money ili ziweze kusustain wanafunzi wengi kule shuleni. Na as we speak right now, mashule hayana chakula, mashule hayana vitabu, mashule hawana pesa za kuweza kuwalipa walimu ambao ni wale ambao wameweza kuajiriwa na board, kwa sababu wanategemea pesa ambazo wanafunzi wanatoa ili kuweza kununua chakula, ili kuweza kununua vitabu, ili kuweza kuhakikisha kwamba zina service kazi nyingi kule shuleni. Alafu serikali ya Bwana Ruto imekataa kutoa pesa ziweze kwenda kwa mashule hapa nchini. Na that's why hawa wabunge wa chama cha UDA, muungano wa Kenya Kwanza, wameweza kusema kwamba wataenda kufanya nini? Wataenda kususia vikao vya bunge mpaka kipindi ambapo William Samoei Arap Ruto atafanya nini? Ataweza kuachilia pesa. Mambo haya ya CDF ndio yaliweza kufanya hata huyu waziri wa fedha Bwana Njuguna Ndung'u aliweza kutaka kujiuzulu mnamo Disemba, kile kipindi ambapo wabunge waliweza kusema kwamba they are going to gang up so that they can impeach him because he has failed. He has failed to release the CDF money. Na sote mtazamaji wangu tunajua kwamba hizi pesa za CDF kando na kuweza kusaidia kununua chakula, kando na kuweza kusaidia kununua vitabu pamoja na kuweza kuwalipa wale walimu ambao wameweza kuajiriwa na some boards kule shuleni, hizi pesa vile vile za CDF ndizo zile ambazo zinasaidia madarasa kujengwa kwa mashule. Ama nimedanganya? I think kwa mashule mbalimbali umekuwa ukiona some of the classes, some of the blocks ambazo zimeweza kujengwa, some of the dorms ambazo zimeweza kujengwa. Kuna zile ambazo unakuta kwamba zimeweza kuandikwa funded by NGCDF. So zile pesa ambazo zinasaidia miradi kama hiyo kuweza kujenga madarasa, kuweza kulipa karo, hazijaweza kuachiliwa. Hazijaweza kuachiliwa licha kwamba walikuwa wameambiwa Disemba kwamba pesa zile zitaweza kuachiliwa kwa wakati ili ziweze kusaidia wanafunzi kurudi mashuleni. Ni kitu gani ambacho mtazamaji wangu tumeweza kukiona kutoka kwa hawa wabunge wa chama cha UDA kusema kwamba wataenda kususia vikao vya bunge mpaka kipindi ambapo William Samoei Ruto ataweza kuachilia pesa za CDF? Kabla tujaweza kuangalia ni kitu gani ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa haya, tafadhali kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili tuweze kupata kitu ambacho kinaitwa subscribers. Mtazamaji wangu, karibu tuweze kusonga mbele. Kitu cha kwanza ambacho tumeweza kujifunza kutoka kwa haya ni kwamba Bwana William Samoei Ruto ni mkora. Anawadanganya mpaka wabunge wa chama cha UDA, kwa sababu Disemba iliyopita wabunge waliweza kuandamana kule bungeni wakitaka pesa za NGCDF ziweze kuachiliwa mara moja, ziende zisaidie mambo mengi katika constituency zao. And that's why uliweza kuona some of the member of parliament hawakuweza kupita pita kwenye constituency zao kipindi cha Krismasi pamoja na Januari. Hawakupita. Kwa sababu gani? Walikuwa wanaona aibu, hawana pesa ambazo watapeana wanafunzi warudi shule nazo kama school fees. Kitu hichi kiliweza kufanya wabunge wengi wakajifungia. So Bwana Ruto ni mkora, aliwadanganya kwamba pesa zitaachiliwa kwa wakati ziende kwa accounts. Kipindi ambapo zimeenda kwa accounts, zile pesa ziweze kusaidia wanafunzi wasome, ziweze kusaidia madarasa yaweze kujengwa kule mashuleni. So Bwana Ruto ni mkora, Bwana Ruto ni mwongo. Kitu cha pili ambacho tumeweza kuona kutoka kwa haya ambayo wabunge wameweza kujitokeza na kusema kwamba wataenda kususia vikao vya bunge, Bwana Ruto hajali masomo. Kama angekuwa anajali masomo, mtazamaji wangu, angekuwa ameachilia zile pesa za NGCDF mapema sana, kwa sababu anaelewa kwamba si Wakenya wote ambao ni matajiri. Kuna wale watoto ambao wanategemea CDF ili kuweza kuwakimu kule shuleni. Kuna wazazi ambao hawana kazi. Kuna wazazi ambao hawana mahala ambapo watatoa pesa. Kuna watoto ambao ni mayatima, hawana wazazi wote, so wanategemea bursaries. Unanielewa? Wanategemea bursaries ili waweze kusoma. Bwana Ruto hajali masomo kwa sababu hajaweza kuachilia hizi pesa ziende mashuleni zisaidie wanafunzi kusoma, kwa sababu as we speak 90% of the students wako manyumbani, wanafika shuleni wanarudishwa makwao, wanafika shuleni wanarudishwa makwao, waende nyumbani wakalete karo. Sasa kama hawa ni wabunge wa Kenya Kwanza ambao wamegundua kwamba Bwana Ruto ni mkora, amekataa kutoa pesa, pesa amekuwa akiomba loans, pesa amekuwa akitoa ushuru, alafu nataka Wakenya waweze kumwamini William Samoei Arap Ruto ha? Kama Wakenya, kama wabunge wa Kenya Kwanza hawamwamini Bwana Ruto, unataka Wakenya wa hapa nje ambao gharama imeweza kupanda, ambao wameweza kufutwa kazi, ambao mtazamaji wangu petroli imeweza kupandishwa bei, waweze kumwamini Bwana Ruto? Kipindi ambapo wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kufeli kumuelewa Bwana Ruto na kumwamini Bwana Ruto, kwa sababu Disemba aliwadanganya kwamba atarelease pesa. Mpaka sasa hivi hizo pesa hajaweza kuziachilia. Wazo lako ni lipi? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. And by the way, Raila Odinga ameweza kuaccept kuachana siasa za hapa nchini aende kugombea kiti cha African Union, na African Union kiti kile kinahitaji mtu ambaye ataacha kupiga siasa katika taifa lake, na William Samoei Ruto atakuja kumsponsor Raila Odinga, yani atampea support aende kugombea kiti kile cha African Union chairmanship. Kipindi ambapo ataenda kugombea ni ishara kwamba Raila Odinga ameachana na siasa za hapa nchini. Kalonzo Musyoka sasa hivi yeye ndiye akona jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kuwaonyesha Wakenya kwamba anaweza akaongoza taifa la Kenya. All the best for Baba. For the first time nimeweza kuona wakale wote kwenye mitandao ya kijamii wakijitokeza wakimcongratulate Raila Odinga kwa kuweza kuamua kuenda kugombea kiti cha African Union Chairmanship, kipindi ambapo ataenda kugombea, mtazamaji wangu, endapo Raila Odinga ataweza kushinda, ataongoza katika kile kiti chake cha wenyekiti wa African Union kwa miaka 4, alafu tena unaweza ukagombea ukitaka kukuwa re-elected, tena unaweza ukagombea uchaguliwe kwa miaka mingine 4. Ishara kwamba Raila Odinga akishinda kile kiti amekwisha malizana na siasa za hapa nchini kabisa. Ameweza kutuachia William Ruto aweze kutunyoa. Anyway, wazo lako ni lipi kuhusiana na hao wabunge hawakuweza kusema kwamba watasusia vikao vya bunge mpaka William Ruto aweze kutuma hela? Na wazo lako ni lipi baada ya Raila Odinga kuweza kukubali kwamba aende kugombea kiti cha African Union Chairmanship? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.
Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.